Ladies and gentlemen, in God we trust. They call me Pastor wa Kitaa. Jesus mwamba sio mwamba. Alikuwa na wanaye 10 na hao. Sema mmoja alikuwa snitch Yuda boy. Kwa wanangu Jesus mwamba sio mwamba. Namshukuru Mungu kwa namna kipekee tumefika tena hapa na leo na washiriki wetu wanaenda sehemu nyingine. Leo wanaenda kula bata. Leo wanaenda sehemu panaitwa Star Bay. Star Bay mwanangu ulikuwa sio mchezo. Hapo bana watu walikuwa wanacheza michezo. Nimekuja kustuka. Washiriki sio wamekula matisheti, wamekula makapelo, wanaonekana watoto wa mjini. Kuna watu wanashika ile nani ya pool table kama wanashika mwiko, wanasonga ugali. Kule Star Bay watu wamekula bata, watu wameogelea, watu wamekula, watu wamekunywa, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kurefresh watu, kufahamiana, kuzoeana na majaji, kupeana mawili matatu, kuelekezana show inavyoenda na nini, na kurefresh na angalau watu wafahamiane, kwa sababu kuna watu wanatoka vyuo tofauti hawafahamiani, wanaonana pale jukwani na majaji wanakutana pale pale, lakini wa familiarize wawe kitu kimoja, iwe ni familia moja ya comedy ya wanavyuo kutoka sehemu tofauti, na watu walifurahi. Kulikuwa kuna michezo ya kupiga bunduki ile, mwanangu akajiona kama wako Hollywood mle. Kuna mtu alipewa risasi 10 hajapata hata moja, yani zote ile bwa bwa. Kama mwenzangu wewe heri uwe mwinjilisti tu, comedy kikushinda uwe mwinjilisti. Mambo haya kuna, lakini kuna wengine walikuwa wako vizuri. Kuna watu ndugu yangu huwezi amini hawezi kucheza volleyball. Yaani hata ukirusha mpira kupiga hivi hadi chini. Kweli ilikuwa ni vichekesho in real action. Yaani haikuwa ni stand up comedy, ilikuwa ni comedy ya aina yake, lakini kikubwa ni kwamba washiriki walikula bata, washiriki walifurahi. Let's go and see Star Bay kuliwaka namna hii.
Kweli tunamaliza. Losi. Toa saba.
Yaani hapo losi saba.
Losi saba. Andika saba kwenye losi. Ah, Chidi.
Wote imeingia. Hoja kwanza kwa majina huyo huyo. Nani hapo?
Nane ile pale. Nane hiyo. Ah! Hii imeenda.
Washiriki wakaenda kwenye mchezo wa pool table bwana. Mchezo wa pool table unaingiza kete ndogo kwenda kete kubwa. Yaani tulichokuja kugundua ni kwamba kuna watu hawajawahi kucheza pool table kabisa. Yaani kuna watu hawawezi hata ungewekea milioni 10. Ila kuna wengine wako vizuri. Kuna mshiriki anaitwa Rashid Mwacha. Huyu alikuwa kinara, huyu alikuwa anazipiga. Inaonekana huyu experience alikuwa nayo. Lakini ilikuwa ni burudani na ni vichekesho humo humo. Let's go and see what happened.
Anapata Agustino. Agustino shika kete. This is not fair.
Kabla hatujaendelea, nikukumbushe huduma ya Bulk SMS. Una kampuni, una shule, una shirika, una app au una kitu chochote kile ambacho unataka kuwafikia wateja wako kwa wingi na kwa haraka zaidi, Bulk SMS itakusaidia kufanya hivyo. Hakikisha unaweza kama una shule unaweza kuwasiliana na wazazi na kuwapa information mbalimbali zinazohusu taasisi yako. Lakini kama ni mfanyabiashara, hii itakusaidia kuwafikia wateja wako na kuwajulisha nini kimeingia sokoni, nini kinakuja na mambo kama hayo. Kwa kifupi, ni njia ya kisasa zaidi ya kufanya marketing na kuweza kuwafikia wale wadau wako kwa ukaribu zaidi. Ili kuweza kupata huduma hii, ingia WhatsApp au wasiliana na Africa One Solution kwenye WhatsApp 0744 57 56 64 au kwenye SMS africaonesolution.co.tz, SMS dot africaonesolution.co.tz.
Ukiona umepiga hapa, ukiona ukilenga hapo umepiga kwa juu, utashusha tena kidogo chini. Sawa.
Ina maana nikilenga huo mstari ndio chupa nalenga.
Mchezo unafuata, watoto walienda kwenye mambo ya gun shooting, mambo ya Hollywood, Rambo fulani hivi. Oya, kuna watu katika risasi 10 ambazo walipewa hawakupata hata moja. Ila kuna mshiriki mmoja nadhani huyu anaweza kusaidia baadaye kwenye jeshi la ulinzi na usalama. Huyu ni mshiriki kutoka Bagamoyo.
Anaitwa Salvatori. Huyu ndo alikimbiza. Huyu katika risasi 10 alikuwa sahihi. Watu wakamwambia hafande. Huyu alikuwa anakinyosha vibaya mno. Ila kuna watu ndugu yangu, kwanza kishika ile bunduki anavyotoa macho utadhani wanataka kumuua. Utadhani yeye ndo anapigwa risasi, lakini all in all huyu hapo ndo aliibuka mshindi. Let's go and see what happened.
Salvatore wewe ndio ibidi.
Asante.
Anaangalia nyingi nyingi tano.
Ndugu yangu, inawezekana wewe unajua kucheza mpira. Inawezekana unajua kucheza mpira lakini beach soccer achana na hiyo habari. Ile habari ya kucheza mpira mchangani, ai ai ai, mimi mwenyewe singeweza. Walijigawa makundi mawili, wengine huku wengine huku. Wakapiga boli sana pale mchangani, ila kama unavyojua unaweza kuwa unajua kucheza mpira kwenye uwanja wa kawaida lakini mchangani mambo yakawa mengi. All in all waliburudika, lakini hatukuishia hapo. Watu wakaenda kwenye volleyball. Hapo kwenye volleyball ndio kulikuwa kuna vituko. Badala ya kupiga hivi, kuna watu wengine walikuwa wanauchota hivi, yani kama vile wanapakua nini sijui. Lakini ilikuwa ni muda wa kufurahisha sana. Star Bay kwa kweli kulikuwa kuna mambo ambayo yaliwafanya wasahau stress za kwamba kuna kutolewa, kuna nini. Lakini hata hivyo, hata kama mtu atatoka amepata historia. Baada ya michezo mingi tunarudi mezani, comedian wamerudi mezani, wameshafurahi. Hapa sasa kwa sababu wao ni comedian wakaanza kupeana jokes. Unatoa jokes kali, watu wanacheka, watu wanakurekebisha, bwana hapa na hapa ili ungefanya hivi. Wenyewe wanarekebishana, wenyewe wanafurahi pamoja, wenyewe wanatengeneza jokes kwa pamoja. Hii ilisababisha wapunguze stress na wazoeane na wapimane uwezo kabla hawajaendelea na mashindano yanayofuata. Na hapo walikuwa wanavuta kasi, wakati mmoja anapiga punch, wengine wanaona hiyo kali, watu wanacheka, mmoja anajibu, mwingine kali, mwingine anamuongezea point. Ilikuwa kali sana, lakini hapo ukiona wanapiga hivyo walikuwa wanasikilizia mapocho boys. Unajua Star Bay kwa madude fulani, kwa mambo mapokopoko manjali we. Kwa hiyo huko wanapiga joke, huko wanasikilizia misosi. Sio tukaona ilivyokuwa.
Unajua sisi hapa tunapoelekea, tunaelekea kutoka kwenye ujana tunaelekea kwenye ubaba na umama. Tunapokuwa na familia tujitahidi kuwaita watoto zetu majina ambayo tunataka waje kuwa huko mbeleni. Kwa mfano unamuita mtoto Innocent, maana yake mtu asiokuwa na hatia, kweli hana hatia na hatakuwa na hatia. Sasa wazazi tunachokosea, tunawaita watoto majina ambayo hayaendani na future zao. We mtoto unamuita Zabibu alafu unataka mwanao aje kuwa sister kweli baadaye?
Mpangilio ni mzuri, umepangilia jokes zako vizuri, lakini panchi kwa mimi sijaiona kabisa.
Mimi nimependa mpangilio wa story, yani kwamba story inavutia kusikiliza. Sema kama alivyosema mwenzangu hapo hivi.
Story ni nzuri, setup ipo fresh, punchline ipo fresh. Maybe labda kama kuna mtu ana mtazamo tofauti.
Panchi kali, sema kuna wengine hawajaipata ila mimi nimeipata panchi kali.
Kwa majina naitwa Michael Charles from IFM. Alogundua Facebook aligundua kipindi akiwa chuo, akiwa na miaka 20 tu. Aligundua kitu cha maana kwa sababu mpaka sasa hivi watu wana socialize, watu wanalipwa. Mimi chuo posta kule mwaka wa 3 miaka 24 nimegundua kwamba huwezi kuangalia X bila VPN. Namaanisha Twitter hapo hivi.
Kwenye upande wa X na Twitter naona maana yani kwa watu ambao hawajui X na Twitter, maana yake hapo umewabagua warokole kwenye panchi yako. Warokole, kuna mtu hajui X ni nini, unaelewa? Yeye kajua kabisa ni Twitter, si ndio? Ndio X ya sasa hivi. Kwa hiyo atashindwa kujua kichekesho kiko wapi hapo, wakati X ndio Twitter hiyo hiyo.
Nimefurahi, jokes kali. Kali imenichekesha. Vitu vyetu.
Nyingine mimi hapa naungana na Kashaija hapa. Ina maana kwamba unatuona tu hapa kama si mdoto tunaanza umalaya, umalaya tu hapa ndio tunachotuona tunachowaza sisi hapa, si ndio? X tunachojua X ni Twitter, X ni Twitter. Sasa unapotuona muda tunaanza tu umalaya, umalaya. Mambo tumewafungia wasanii hayo kutuimbia nyimbo wote muda wote za mapenzi. Tunaona kama sisi ni mamalaya muda wote. Hatutaki.
Bwana, joke kali. Sema kuna engo ulikuwa umetuacha, yani kwenye Facebook ukatoka hapo ukaja kwenye mambo ya X. Mimi ningekushauri uiweke kwamba kuna majina ya vitu yakishazoeleka ukiyabadilisha unayatoa katika maana yake ya halisia.
Mfano, zamani Twitter ilikuwa na, yani hiyo application ya X ilikuwa inajulikana kama Twitter. Vipi zamani na yenyewe ingekuwa inajulikana kama X? Ungekuwa unamwambiaje mzazi wako upo? Sio, umenielewa? Ingekuwa hivyo.
Gregory, wananiita electricity. Unajua bwana, kuna kwenye sherehe hutakiwi kuwaamini ma MC. Hutakiwi kabisa kuwaamini ma MC. Kuna sherehe moja mimi niliwahi kwenda. MC akasema, jamani, msijali, chakula kipo cha kutosha. Na hiyo kauli wanapenda kuitumia, msijali jamani, tutaanza na meza ya wazazi na mabibi harusi. Kabla kama hujainushwa kaa hapo, chakula kipo cha kutosha. Wewe unasema chakula si kipo cha kutosha. Ila wataalamu wa mambo wanaelewa, yani ni kujichomeka. Yani foleni inapita, sijui wazazi wamepita, wewe unajichomeka kwa wazazi. Sasa sisi tulikuwa tunasema chakula si kipo cha kutosha. MC anatuambia kabisa, msijali jamani, chakula kipo cha kutosha. Oya, foleni imeenda imefika meza yetu. Tukapata kachumbali tu. Tunamwangalia MC yuko wapi? MC haonekani. Ni mziki tu unaimba zile za slow slow. Sijui oli sijui nini, MC haonekani. Kwa hiyo kwenye sherehe hakikisha msosi una uhai. Yeah.
Jokes kali, lakini nilikuwa naona nituongezee kitu, sijui kitakaa vizuri. Kuna ma MC hawa, unakuta MC yeye anataka milioni 5 na mahari ya mwanao ni milioni 2. Hii punch kali, ukichomeka chomeka hii inakaa, unajua.
Bwana, punch ni kali sana. Punch nimeipenda na ukizingatia umepiga katika mazingira ambayo sisi wenyewe tupo tunamna msosi. Maana tunasubiria kula.
Kwenye vibe upo chini sana. Yeah, ongea kwa vibe, vibe ndo kila kitu, sawa eh?
Kwa majina naitwa Agustino Mhagama, natoka chuo cha uhasibu TIA. Na unajua kwa nchi zilizoendelea kama Korea, mtoto anao nafasi kujichagulia hobby. Kwa mfano Korea, mtoto anasema dad, I want to be a makeup artist. Mtu anachukua degree ya kufanya makeup. Lakini Bongo sasa maisha na kuchagulia hobby. Kwa mfano mimi nimeweza diploma ya ugavi na manunuzi. Sasa nimekaa nyumbani pale nasema nitaenda kununua nini sasa? Nikasema ngoja nikanunue madishi. Nauza madishi, ukiniangalia unaweza ukadhani mimi mwenyewe dishi limeyumba. Nabamiza dishi. Nabamiza mara ya pili. Naambia ile alivunjiki. Sasa nikaenda sehemu sijui alikuwa ameniwekea dawa. Nimebamiza mara ya kwanza, dishi likaitika. Biashara ikawa imeishia hapo. Thank you.
Pale kwa Wakorea, mbona umetuongelea kizungu tena? Mimi nijua unatupigia vitu vya Kikorea.
Mi nataka niwape hasira ila nami nikikosea mnikosoe hivyo hivyo. Sawa eh? Huyu jamaa akasema mambo ya dishi. Yaani kasema amebamiza dishi. Alafu dishi sijui akalipatia ndo akalibamiza mara ya mwisho. Yaani sijaelewa yani joki iko wapi?
Joki yake ni kwamba Yes kasomea mambo ya ununuzi na ugavi, ugavi na ununuzi. Sasa akaenda kuuza madishi, mabeseni. Sasa ukiwa una test halivunjiki. Ila ukifika sasa kwa mtu kumuuzia, yani kwa sehemu unafika. Sasa yule kulitest kumwaminisha, oya, ili hapa dishi gumu. Kalipiga hivi likavunjika. Biashara ikafa, mtaji huo umeenda.
Yo, mambo vipi? My name is Ali Mwalami, all the way from Ardhi University. Yo, one of the characteristic of living things ni kuundergo excretion. Yaani hivi, moja kati ya sifa ya binadamu ni kutoaji taka mwili, na kuna njia mbalimbali za utoaji taka mwili. Ila leo nitazungumzia njia moja tu, nitazungumzia kupumua. Hivi my friend, ushawahi kupitia ile situation umekaa peke yako, ukaangalia usalama, ukaangalia huku na huku, hakuna mtu, ukaamua ujipumulie, ujipe raha mwenyewe. Alafu ile unajipumulia tu, mara ghafla anatokea mtu unaheshimiana naye na kusogelea. Shalom shalom bwana. Yaani kuna namna unatamani umwambie blaza kaa mbali na mimi, sema unashindwa kuficha ile aibu. Na Ushae kwenda ugenini my brother, ukafika ugenini tangu uwepo wako ufike haijapita hata siku tatu. Ghafla kitu kinapotea mule ndani, kinaibiwa. Alafu wenyeji waseme wafike mbali zaidi waseme tumekaa miaka mingi hapa kulikuwa hamna tabia ya wizi. Yaani kuna namna mgeni anaonekana kama wewe yani ndio umekuja kuleta wizi mule ndani. Anasema pale njia pekee ambayo utasababisha utoke kwenye ile zahma na wewe uambie nilipotoka na mimi kulikuwa hakuna tabia ya wizi. Kwa pale kitu ngoma inakuwa draw.
Yeah. Joki zimekaa vizuri, lakini naona kama hiyo umeziokota sehemu afu kaja ukazipiga. Sio direct. Kwa mfano kama hiyo ya kuizi ni andalo. Yaani unafika tu ndo siku hiyo wanasema. Hiyo joki sio mara ya kwanza mimi kuisikia.
Umesikia ile ya Ndaro, mimi niliangalia ile ya Ndaro kweli material context au muktadha ni the same, ila punch na the way ambavyo wanaiwasilisha ni tofauti.
Bwana Kuliboi, nimependa story yako, yani inachekesha, lakini sasa jitahidi yani kupunguza maneno kwenye premise pale, maneno ni mengi sana. Asanteni.
Hapo mnaposemea sijui imefanana. Unajua siku zote jokes mara nyingi huwa zinafanana. Nasema hapa nchi zinakuwa tofauti tofauti. Mimi nishawahi kuwaza kitu afu naingia mtandaoni kuangalia vichekesho nakuta hivyo hivyo.
Mimi naitwa Kashaija, natokea chuo cha Duse. Leo bana nipo nakula upepo wa bahari, eh? Kwenye historia tunaambiwa wanyama, yani binadamu alitokana na nyani, si ndio? Alafu wewe ikifika muda wa sikukuu unaenda msituni kuangalia wanyama, mfano nyani. Yaani kuna muda nyani wangekuwa wanazungumza, wangekuwa wanakushangaa, wanasema hivi huyu alitoka kwetu sana tushangaa nini? Eh? Ni kipi kigeni kwetu? Yaani anajifanya kwamba sisi ndo kivutio cha watalii kuliko yeye. Na kuna muda hawa Wahadzabe wanakula hadi nyani, yani wanawawinda nyani, wanawafanya kitoweo, si ndio eh? Yeah. Sasa ukikuta nyani wanalalamika, kuna muda nyani anaweza akasema kwamba yani Mhadzabe kujipata tu kidogo ashaanza kututafuna. Yule hajatuzidi sana, yule kafanya tu mabadiliko machache sana. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo nyani wana mengi yamejificha moyoni. Wangekuwa na cha kusema wangesema.
Asilimia kubwa ya content zako yani hazina relation na watu. Yaani unaongea vitu vya kufikirika. Yaani unawaza kama hii hapa ingekuwa ni kweli ingekuwaje. Sasa kwenye kufikirika haujaribu kufikisha kile kitu ambacho unakifikiria kabisa. Kwa mfano unasema binadamu tumetokana na nyani, si ndio? Haujatuambia kwa mfano kama mimi naamini tumetokana na Adamu na Hawa. Mimi naamini tumetokana labda na evolution. Tuko tofauti. Kuna sayansi, kuna history, kuna alafu kuja kuniambia tunaenda msituni kuangalia nyani inakuwaje mpaka nyani ajifikirie huyu ametokana na sisi. Alikaa darasani akajifunza. Akajua kwamba sisi tulikuwa tunaenda kuwa binadamu.
Haya bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Rashidi Mwacha kutoka Duse. Unajua kuna hili swala nataka kwanza leo tuliweke sawa, labda nijibu kuuliza. Hivi kati ya mtu anayemlinda mwenzie na anayelindwa, nani anakuwa mfanyakazi? Mfanyakazi ni yule anayemlinda mwenzie. Ya, na mfanyakazi kwa jina lingine tunaweza kumuita beki tatu, si ndio? Mfanyakazi yani beki tatu. Ya, sitaki kusema kwamba wanajeshi ni beki tatu, lakini hata nyinyi mnajua kazi zao ni kazi ya kulinda watu na mali zao. Sasa ukiwa kama bosi, siku moja moja pita mahali hivi, muite mwanajeshi mmoja, mwambie we njoo hapa. Mbona siku hizi utendaji wako kazi siuelewi? Thank you so much.
Kaua. Kwa majina najulikana kama Salvatore Joseph, ni mwanachuo wa Marian. Mimi ningependa kuconclude kwenye baadhi ya joke vitu vilivyopelea. Unajua pia ukiwa kwenye sherehe kuna wakati ukiona MC amesitisha maongezi alafu amemwachia DJ kazi.
Inabidi na wewe pia uwe makini. Kama MC mwenyewe kaacha kazi yake, wewe ni nani bado unasubiri maelekezo? Alafu kwenye haya masuala ya excretion, unavyofanya kitendo cha kutoa hewa, kwa Kiingereza tunaita jumping. Kuna muda unafanya jumping ukiwa peke yako, mpaka yeye mwenyewe anakuzidia. Yaani huna mtu, lakini wewe mwenyewe unaamka unayakimbia, afu yanakuwa kama yanakufuata hivi. Mpaka unaona kama ukabadili diet.
Kwa majina naitwa Colin Raymond, mimi ni mshiriki kutoka chuo cha CBE. Kwa kuwa tunaongelea issue ya chakula, na mimi ngoja niongelee kuhusu issue ya chakula. Hakuna situation ambayo inachanganya sana kama pale ambapo unarudi nyumbani umechelewa, alafu unakuta wamepika wali nyama, ila unakuta nyama moja. Yaani kuna namna unachanganyikiwa kwamba zilikuwa nyingi, wameamua niachie moja, au walikula mbili mbili wakasema tumwachie moja. Na hiyo situation waga inachanganya sana, mwenyewe unaweza ukajikuta kwamba hii moja hii nisiiache, na hapa ningechelewa nisingekuta, ningekuta mchuzi tu. Yeah. Mimi nina mwanangu anaitwa Dani. Of course ukifikiria hivi unaweza sema jamaa ana mwana mzuri, kwa sababu mwanangu Dani yeye ni yule mtu ambaye anasimulia matukio ambayo yametokea mchana, usiku. So nakumbuka kuna siku tulikamatwa tukalala selo. Mchana kutwa maafande wanatuuliza ili kosa mmefanya hamjafanya? Sisi tukakaza mchana kutwa hatujafanya. Afande ikabidi atukazia akasema nyie mtalala selo mtaondoka kesho. Nilivyosikia tu hivyo nikajua mwanangu Dani usiku atazingua. Na of course tumelala selo kama kawaida yake, Dani usiku akaanza kusimulia tuliyofanya mchana. Sikia afande, sikiliza. Sio kwamba hilo kosa sisi hatujalifanya, tumelifanya. Sema mlio tukamata sio, kuna mwenzetu katukimbia. Yeah, thank you.
Yo, the Bishop Boy Badman, it is Toy Boy bwana kutoka chuo cha Duse hapa. Almaarufu kama Pendo wa Duse. Kwanza mambo vipi? Unyama? Kama kawa wanaume? Wanaume tu tuna mimba. Wanaume tuna mimba. Sababu ukiangalia at the end of the day, yani wadada zetu tunawaonea tu. Ndio maana ukiona pale maana ukishaichapa, yani ukishaichapa. Hamna mtu anaenda kusema kwamba hii hapa mimba ni ya Jeni, hii mimba ni ya Janeti, hapana. Ukienda nyumbani ukaa pale, tunaomba tuambie ukweli, hii mimba ni ya nani? Mimba ni ya Shabani. Kwa hiyo wanaume tuna nini? Sasa fikiria si usiku umebeba mimba afu unatembea nayo, sijui ingekuwaje kwa babake. Unakuta Gregory ametembea na mimba pale. Kama kawa. Kama kawa. Brother Due pale brother kama kawa. Mnyama mwanetu. Kwa wanangu da, sema tunamshukuru Mungu hapo leo sana dada zangu.
Bulk SMS pia kwa mfanyabiashara inakusaidia kuwasiliana na wateja wako kwa haraka na kwa wingi kama nilivyosema hapo before, lakini pia unaweza ukawatumia wateja message kupitia brand name yako. Kwa mfano, Madevu Entertainment, vichekesho motomoto, au Madevu Vichekesho. Mimi nikituma message wateja wangu wanaona Madevu Vichekesho, wanajua kumbe huyu ni Madevu leo vichekesho, anaweza kuja kutuchekesha au anaweza kuja kutuchekesha kwenye 1 2 3. Kwa hiyo wateja wanapata ule ujumbe ulikuwa unataka kuambia kwa brand name yako. Lakini kikubwa ni kwamba unawafikia watu wengi na kwa wakati, na unawapa update na unatunza pia database ya wateja wako. Wasiliana sms.africaonesolution.co.tz au WhatsApp 0744 57 56 64. Pia baada ya yote hayo tulipata kuzungumza na mmoja ya warembo wa Star Bay ambaye alitueleza jinsi Star Bay wanavyofanya kazi, vitu mbalimbali vinavyopatikana Star Bay, ile peculiarity na ule uspecial wa Star Bay ambaye anaitwa Jojo. Jojo alifanya mahojiano na sisi na alitueleza kila kitu kuhusu Star Bay.
Tunakuwaga na program kama karaoke kila Alhamis. Kunakuwaga na karaoke ambako inaanza saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku. Pia kila Jumapili kwa wale wanaopenda live band music tunakuwa nayo hapa kutoka The Hurricane, wanapiga mziki mzuri wa live, una enjoy good vibes, good music. Ni sehemu nzuri sana, ipo barabara kama unaelekea White Sand. Kwa information zaidi utaingia katika ukurasa wetu wa Instagram au TikTok, inaitwa The Star Bay. Pale utapata Namba za kupiga simu utapata information zaidi. Karibuni sana.
Lakini si hilo tu, pia mwalimu yule wa kwenye shooting kule, yule kamanda kwenye shooting kule alitoa elimu jinsi gani ukitaka kuwa bora kwenye kushuti, vitu gani vya kufanya, vitu gani usifanye, na pia alieleza jinsi alivyoona washindani wetu walivyofanya, alitoa tathmini yake, lakini pia nani alikuwa bora na nani angeweza kuwa bora ila alikosea wapi. Na kwa kweli ilikuwa ni burudani ya kutosha, ni elimu fulani kuhusu mambo hayo watu walipata, na it was a wonderful moment. Let's go and see.
Mimi naitwa Geoffrey 6 Mundi, hapa ni Star Bay. Maelekezo kwanza inabidi uangalie target, alafu na upepo. Unaona kama upepo unaelekea hivi unaenda hivi, inabidi unapiga unakotokea upepo. Ili maana hizi ni kidogo zina sio kama ile yenyewe ya chuma, ni kidogo za mpira. Kwa hiyo ili uipige vizuri inabidi uilenge kwa pembeni kidogo ukiwa upepo mkali. Ukilenga kwa pembeni kidogo unaipiga yenyewe. So, kama ukiwa hamna upepo unalenga kama ilivyo. Kama kuna upepo kidogo unafuata kidogo upepo uliopo. Kuna mwanafunzi mmoja hapa simjui jina, lakini yeye ndo katisha sana, maana akapiga 9 kwenye 10.
Kakosa moja tu.
Kosa moja tu.
Huyo ulimwelekeza au yeye mwenyewe anaonekana ni mzoefu na alishawahi kucheza mchezo hii?
Yule kafuata maelekezo yangu. Maana mara ya kwanza kidogo ukiwa hujanielewa vizuri unaweza usifanikishe, lakini ukishanielewa au ukituliza akili yako ukanisikiliza ninachokuambia unapiga zote.
Yote kwa yote, mwishoni mkurugenzi wa Cheka Kisomi Madam Sasha, tuliongea naye akatuambia experience yake na kwa nini amewaleta vijana huku, lengo lilikuwa ni nini, na pia akatupa mustakabali ya yale yanayokuja mbele na mchakato mzima wa hili shindano jinsi linavyoenda. Twende tumsikie.
Okay, leo tumewaleta Star Bay kwa lengo moja tu, kuwatoa hofu, lakini pia kuwaweka pamoja, watengeneze exposure, lakini pia ni watu ambao tushazoea kila tukikutana huwa ni kwa ajili ya mashindano, kuwapa comments, kwa hiyo wana ile hofu. Lakini leo wamerelax, akili zimekaa sawa, wamepata exposure, wamebadilishana mawazo mawili matatu, wamezungumza, wamefurahi, ili hata next time mtu ana relax akikumbuka moments kama hizi. Wamecheza pool table, wamecheza gun shooting, wamecheza mpira wa miguu, lakini pia volleyball. Na ni kitu ambacho sijawahi ku experience kuwaona washiriki wangu wakiwa wana perform vizuri kwa namna hiyo. Yaani wana kipaji, wana vipaji among kuchekesha, wana vipaji vingine ambavyo leo nimeviona, wamefurahi, wameenjoy. It was nice actually. Vipindi vinaonyeshwa kila siku ya Alhamisi saa 1 usiku pale Cheka Plus Azam TV 414 kila Alhamisi, lakini pia vinarudiwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa hivi tunaelekea kwenye kuwapigia kura washiriki wetu, ambapo unaingia kwenye www.cheka.africaonesolution.co.tz. Pale unakuta washiriki wako wote, unamchagua yule ambaye anakufurahisha, unampigia kura. Kura zako ndo zitakazoendelea kumbakisha ndani ya Cheka Kisomi. Tunawaandaa kwamba sio kila unachokisomea ndicho utakachoenda kukifanya mtaani. Kwa hiyo among pia tunaona kwenye maisha, yani apart from kusomea kitu, kuna watu wana vipaji vingine. Tumewaona hawa wana vipaji vya kuchekesha, ndio maana tumeingia vioni. Wana elimu, wana vipaji, lakini pia kupitia ile elimu mtu aliyokuwa nayo ataendeleza kipaji chake, inakuwa ni rahisi. Ndio maana tumeingia huku vioni kuwachukua hawa ambao wana elimu, wana knowledge tayari kichwani, wanajua pa kuanzia. Kwa hiyo among kuchukua hicho walichokuwa nacho ambacho ni kipaji, kutumia na ile elimu waliokuwa nayo ya darasani, itawasaidia kusonga mbele kimaisha.
Okay. Baada ya yote hayo, ili uendelee kumuona mshiriki wako ni lazima umpigie kura. Na kwenye kumpigia kura ni lazima umpigie kura kwenye www.cheka.africaonesolution.co.tz. Na kwa vitu vyote hivi ambavyo umeviona na mwendelezo wa mashindano, ingia YouTube Cheka Kisomi, ingia Instagram Cheka Kisomi. Na mimi mtangazaji wako na host wako wa show hii MC Madevu, ladies call me Madevu babe. Unaweza kunipata kwenye Instagram MC Madevu, YouTube MC Madevu, Facebook na mitandao yote ya kijamii MC Madevu. It is what it is. God bless you.
Na usisite kutuandikia kupitia peji zetu. Na ikumbukwe, tunapewa nguvu na Tabata Hotel.
Pamoja na Cheka Plus channel namba 414 Azam TV. Mpaka wakati mwingine.
Nije tuonge, unafaa masiara, unaniona mikenge, unaniona mimi fala.
Siendi wanangu, siendi, hatuma ya kutolewa lakini siendi, nauli yake na
Shanda.